Kapteni, inakuwaje mzee?
Fresh vipi?
Kama kaa.
Fresh kama kawa.
Kama kaa. Tumeona umeachia track yako nyingine, I mean Qaswida ya Ramadhani, na imekuwa ni utaratibu wako kila Ramadhani kuachia Qaswida.
Yeah.
Hii ikoje?
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba mpaka mimi nimeimba nimeimba Bongo Fleva mpaka je mmenijua kama Tunda Man, Qaswida zimenisaidia sana. Kwa hiyo kitu kikubwa naweza kusema ni kwamba kwa sababu Qaswida ndio zimenisaidia, ina maana Mwenyezi Mungu ndo amenisaidia. Kwa hiyo ikifika mwezi huu, sisi Waislamu tunasema mwezi huu ni mwezi tukufu. Kwa hiyo huwa naacha kila kitu na dili na Mwenyezi Mungu peke yake. Ya, kwa hiyo nimeacha hivyo vitu vyote na nimefanya Qaswida ambayo ina mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ya, kitu kama hicho.
Okay. Na huu utaratibu utaendelea katika miaka yote au ni hizi Ramadhani kadhaa tu ambazo maanake hapa mwaka jana nafikiri haukufanya na mwaka juzi pia hukufanya.
Ya, mwaka jana nilichelewa kufuku, yani mpaka chungu cha 23 22 nilikuwa tayari Qaswida nayo, lakini video ilichelewa. Kwa hiyo nikaona nikataka kila mwaka nitoe audio pamoja na video. Kama mimi nimeachia audio, video ya kesho inatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejiwekea kila mwaka nifanye Qaswida. Kwa ina maana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujali next year nataka nifanye album nzima ya Qaswida. Na maana siku 10 kabla yani ndani ya mwezi Shaban nitaanza ku release album yangu ya Qaswida ambayo na itatoka kama album ambayo ina audio pamoja na video.
Okay. Na katika albamu hii utaratibu wa watu kuipata itakuwaje? Itakuwa inauzwa au itakuwa inagawiwa tu bure?
Bwana, yani kitu kikubwa nachotaka kusema ni kwamba ile ni neno la Mungu. Yani ingekuwa kuna mtu kajitolea ku create ile album, mimi ningetoa bure. Lakini at least na nimetumia gharama ya cover, sijui nini, yani kuna vitu ambavyo vimethibitisha mpaka wewe una ile CD unaipata unakuangalia. Kwa hiyo utakuwa utaipata kwa gharama ndogo ambayo kama vile umechangia ili mradi kesho na kesho kutwa uendelee kuzipata zile album. Kwa sababu nikitengeneza CD, kurekodi na rekodi kwa hela yangu, sitaki mtu anichangie. Video na rekodi kwa hela yangu, sitaki mtu anichangie. Lakini ku create ile album mpaka imekuwa album, yani kutia kwenye CD, kutengeneza cover, kufanyaje, ndio iko ambacho mwananchi akipata atachangia kiasi kidogo ili apate ile album.
Okay.
Yeah.
Pengine yani mtu akitaka kufanya kazi na wewe kama kwenye shughuli na nini, kwenye zile maulidi zinakuaga zile, kwenda kusoma au kwenda kufanya zile kazi ambazo unazifanya kipindi hiki, hiyo inakuwaje?
Ya, mtu akinialika, kwa sababu tunaalikana. Waislamu kualikana ndio kitu kizuri. Kwa mtu akinialika kwenye muhadhara, akinialika maulidini, ya ni sitaki hela, ni free. Nitatumia mafuta yangu, nafika kwenye muhadhara, nikipewa mlango wa 4 nitasoma, nikipewa mlango wa 3 nitasoma, nikipewa mlango wa 2 nitasoma.
Hapo unajua unaniacha kidogo. Na utaratibu unakuwaje?
Milango
Labda mtu akimtaka Tunda kwenda kwenye muadhara au kwenda kwenye shughuli yoyote ya Kiislamu.
ya Kiislamu. Yani ni taarifa tu. Kwa sababu taarifa, ukinipa taarifa na kuweka kama bwana siku fulani na kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu akinistukiza kama kesho nina muhadhara, siwezi kwenda kwa sababu na kuna program ambazo nishaziset hapa, afu sio mnaelewa, yani anipe time aniambie nijipange nini niende.
Okay.
Yeah.